Uwe wa kwanza kutazama video zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa Poncian TV. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. Naitwa Maria Alphonse. Karibu katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Poncian TV unaokujia leo tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2023, ili tuweze kujua ni vitu gani ambavyo vimeweza kupewa vipaumbele zaidi katika habari za magazeti ya siku ya leo. Magazeti ambayo nipo nayo ni gazeti la Mwananchi, nipo na gazeti la Habari Leo, lakini pia nipo na gazeti la Nipashe, nipo na gazeti la Uhuru, nipo na gazeti la Majira, nipo na gazeti la Wamachinga, lakini pia nipo na gazeti la Jamvi la Habari, nipo na gazeti la Mwanasports kwa upande wa michezo, lakini pia nipo na gazeti la Majira kwa upande wa michezo pia. Basi ungana nami mpaka pale nitakapoenda kusema bye bye. Lakini pia nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa ni kwamba shilingi bilioni 46 za ardhi gumzo. Ni zilizotengwa kwenye bajeti ya Wizara ya Ardhi. Wabunge wahoji fedha ndogo za upimaji. Dr. Mabula atangaza vipaumbele mafanikio katika utatuzi wa migogoro, miradi na ya maendeleo. Pata nakala yako ili uweze kujua ni mambo gani ambayo yameweza kuongelewa kwa undani zaidi katika habari hii ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika gazeti lako la Mwananchi. Lakini pia sababu lifti kuporomoka, njia za kujiokoa. Pata nakala yako katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini pia wahitimu wote kidato cha 6 watakiwa JKT. Pata nakala yako pia utaipata habari hii katika ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini pia faida mradi mpya wa umeme wa Uganda kwa Tanzania. Pata nakala yako na uweze kupata habari hii katika ukurasa namba 5. Makandarasi walia serikali kuzipa kazi nyingi taasisi zake. Pata habari hii katika ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini pia pale juu kabisa wakaandika Chadema ya ng'ata ya puliza kwa polisi. Chadema ya ng'ata ya puliza kwa polisi. Pata habari hii katika ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, naomba niende kwenye gazeti la Habari Leo ambapo habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa ni kwamba Samia ataka miradi kukuza uchumi. Samia ataka miradi kukuza uchumi. Habari utaipata ukurasa namba 7. Asifu umeme megawati 16 Uganda, lakini Museveni aruhusu Tanzania izinunue zote. Pata nakala yako ili uweze kujua habari hizo kwa undani zaidi. Lakini pia pale wamegusia Mongella ataka viongozi wanyenyekevu kwa wananchi. Habari utaipata ukurasa namba 4. Lakini pia mpango ainadi Dodoma ughaibuni. Habari utaipata ukurasa namba 3. Wahitimu wote kidato cha 6 waitwa JKT. Wahitimu wote kidato cha 6 waitwa JKT. Habari utaipata ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Nikikamata gazeti la Nipashe, habari kubwa ni kwamba mwendo wa mageuzi ardhi, mwendo wa mageuzi ardhi. Nikigusia kwa uchache kidogo ni kwamba ajira mpya waliopo kupandishwa vyeo. Naam. Upata uhondo wote wa habari hii kwenye ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Nipashe. Nikijaribu kuangalia kwa undani zaidi, pia Museveni ataka wawekezaji Tanzania kuuza gesi Uganda. Habari utaipata ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini pia wahitimu wote kidato cha 6 kuchukuliwa mafunzo ya JKT. Habari utaipata kwenye gazeti lako la Nipashe. DC Korogwe azindua mbio za wajawazito. Pata nakala yako uweze kupata habari hii kwa undani zaidi, mtazamaji wa Poncian TV. Lakini pia nikiachana na gazeti la Nipashe, naomba niende kwenye gazeti la Uhuru ambapo habari kubwa ni kwamba Rais Samia ataka wawekezaji wenye kunufaisha wananchi. Habari utaipata ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini pia serikali yaongeza kasi utatuzi migogoro ya ardhi. Habari utaipata ukurasa namba 2. Mwili wa mkono kuwasili kesho. Habari hii utaipata ukurasa namba 3. TLS yaunda jopo kuchunguza tukio la mawakili kukamatwa. Naam, habari hiyo utaipata ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Uhuru. Wizara wananchi msihofu taarifa za ugonjwa wa kumeta. Habari hiyo utaipata ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Uhuru. Kumradhi MSD. Kumradhi MSD. Kumradhi ni kwa sababu gani? Pata nakala yako uweze kujua habari hiyo kwa undani zaidi. Nikienda kwenye gazeti la Majira, habari kubwa ambayo imeweza kupewa kichwa cha habari ni kwamba madaktari bingwa 10 kurejea leo. Ni Watanzania waliokwenda India kutafuta fursa, sasa Tanzania kuwa kitovu cha utalii kusini mwa jangwa la Sahara. Naam, pata nakala yako uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Wananchi wachangia maji na mifugo. Habari hiyo utaipata ukurasa namba 3, lakini pia habari hiyo ya madaktari bingwa 10 kurejea leo utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Majira. Neema yaanza kunukia bandarini, pata nakala yako. Lakini pia kesi anayedaiwa kunajisi kanisa ngoma bado nzito. Kesi anayedaiwa kunajisi kanisa ngoma bado nzito. Pata nakala yako uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia nikikamata gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa ni kwamba mradi wa umeme KMHP kunufaisha EAC. Naam, pata nakala yako kwenye gazeti la Wamachinga. Nikigusia kwa undani zaidi, Rais Samia Museveni wazindua mradi wa kimkakati wa umeme, lakini pia utakao kuwa na uwezo wa uzalishaji megawati 14, lakini pia utakaotokana na maji ya mto Kagera na kugharimu dola milioni 56. Pata nakala yako ili uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Kwamba Makonda amburuza kibomea mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam. Pata nakala yako uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Bandari Tanga yazaliwa upya. Pata nakala yako pia uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi katika gazeti la Wamachinga. Nikiachana na gazeti la Wamachinga, katika gazeti la Jamvi la Habari, Nyamongo jiji katikati ya kijiji. Nyamongo jiji katikati ya kijiji. Habari hiyo utaipata kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini pia nikigusia kidogo, wameweza kuongea uwepo wa mgodi, lakini pia vijana kwa wanawake, wasomi na mengi zaidi yameweza kuandikwa kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari. Na pale chini, miradi 99 Pwani yapitishwa na Mwenge wa Uhuru bila kupingwa. Habari hizo utazipata katika gazeti la Jamvi la Habari. Nikienda kwenye upande wa michezo, habari kubwa katika gazeti la Mwanaspoti ni kwamba Yanga milioni 63 kila mchezaji. Yanga milioni 63 kila mchezaji. Naam, habari hiyo utaipata katika gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini pia kazi tano za Mels Simba alifundishwa na bosi Manchester United. Habari hizo utapata katika gazeti lako la Mwanaspoti. Kwa hiyo pata nakala yako uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi. Gazeti la Majira, habari kubwa kwenye upande wa michezo lenyewe limeandika Yanga waandaa mikakati mizito kuiua USM Alger. Naam, habari hiyo utaipata kwenye gazeti lako la Majira upande wa michezo. Yanga yamshtaki Feitoto. Naam, habari hiyo utaipata katika ukurasa wako wa nyuma kabisa kwenye gazeti lako la Majira. Kwa hiyo pata nakala yako ili uweze kujua kiunagaubaga katika habari hii ya kuhusu Yanga kumshtaki Feitoto na kuhusu habari ambazo jana zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambapo Feisal Salum Feitoto akiomba msaada kwa wananchi na watu wote ambao wanasapoti wachezaji ambao wanahitaji haki zao za msingi katika vilabu vyao. Basi asante sana, ulikuwa nami Maria Alphonse, nikutakia wakati mwema. Asante sana na see you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.